Sasa
Daktari si ako hapa.
kitu mimi bado nawaza na kuwazua na sipati solution ni kuwa itakuwaje bibi yangu nikimwona naona alikuwa analala na baba yangu.
Utakuwa na tashwishi, mimi nimesamea Sharlyne na nitakaa naye. Hiyo ni maamuzi yangu sasa.
Hiyo ni maamuzi ya mzazi, hiyo ni maamuzi ya mzazi ya decide.
Kwa mzazi kama mzazi wa boma.
Yes.
Asante madhe kwa kunielewa.
Sharlyne amekuwa mnyenyekevu. Tumekuwa na vurugu lakini bado ako na ile unyenyekevu ile ya mtoto msichana. Ako na haja na wewe, lakini Maya hataki. Maya anaona tu pesa na mama yake watu haribu.
Ule msichana ambayo unapanga kuleta amekuwa kwa ndoa ngapi?
Mbili.
Ndoa ya kwanza ilimshinda, aliua shemeji yake na mama mkwe.
Umesikia?
Sikia, sikia sasa, ona sasa mahali ulikuwa unataka kujipeleka sasa.
Umesikia hiyo? Kujipeleka. Unatoka kwa moto ukienda kwa moto ingine.
Namba 2,
Ni bibi mzuri, anaangalia biashara, anaangalia boma. Sasa wewe unataka kuleta mwingine hata hujui anatoka wapi, anabeba vitu. Tumemalizana na Maya, unataka kutuletea mwingine. Mimi sasa huyo sitamkubali.
ile wash, naona ile kitu ambaye inamsukuma ni kitu kidogo sana yenye tunaweza suluhisha, kwa sababu wewe wakati unatoka ukienda majuu.
Hi. Hi. How are you? Sasa?
Hey, uko aje? How are you?
I'm good. I'm good.
Long time.
Nasi.
Hey, baby.
Nasi. Eh?
Hey, umekuwa aje?
Uko poa? Uko poa?
Eh, tuko poa.
I'm good. Nimefika. This is my wife,
Eh.
Yes.
the first one. Alafu bibi mdogo sasa.
Eh, bro, unanichanganya. You are just confusing me.
Najua wewe umejua like hawa ni my sisters and all that.
Unani confuse. Kwa lazima mpange mkuja mprange Masai tafadhali.
It's not a prank.
Yeah.
Mm.
I'm the first wife. Yeah.
Inakuwa aje? Inakuwa aje? Okay, kuwa na mabibi wawili ni kitu ina make sense, but how mpaka you are the sisters mnaoleka kwa the same person? Inakubalika?
With Sharlyne, we started low, and then Maya used to come over, and Maya is the cool, simple lady, no noise, and I liked her vibe, and she
Yes. Yes. Hata naona venye kametulia kana maneno.
shared a lot.
Haukuwa na feel kale kauoga kwamba wazazi watakuchukulia aje?
Ilikuwa alikataa. Alikataa. Alisema wazazi watamchukulia aje, ameharibia sister yake ndoa, vitu kama hizo, labda haita work tena. Mbona alienda kwa sister yake akakubali sasa kunidate, vitu kama hizo.
Yes, mko namna gani? Suba, watu wangu wa Narok, watu wangu wa ila sehemu zingine. Unajua mimi niko na jamii kila mahali. So jamani, kabla niendelee, naomba tu muendelee kusubscribe kwa channel yangu pale, weka comment, alafu share video yangu kwa watu wale watatu, useme kwamba haya huyo na Maasai ameachilia maneno pale. Jamani, mimi nawapenda sana na napenda vile mnanisupport. Napenda vile mna comment pale, mnaniambia Maasai unafanya kazi mzuri. Nafurahi sana sababu unajua mimi naiganga mfano wa daktari. Unajua mimi nimekaa na mzee sana. Na mimi wakati nawaambianga kila mahali, kila siku kwamba hii inaendelea kuwakumbusha tu sababu by the time wakati mimi nilikutana na daktari, alikuja kufanya kazi kwa jirani yetu. After kufanya kazi kwa jirani yetu akakuja mpaka kwetu. Sasa hapo ndio mimi acha nikwambie kitu moja. Mimi hakuna kitu ungeniambia kuhusu daktari ndio tuelewane. Lakini by the time niliona daktari alikuja kwetu akatengeneza maneno namna gani, ndio sasa mimi nikakuwa open na daktari na nikasema kwamba kwa vile mimi nimeona kazi ya daktari, mbona nisiweke daktari pale kwa mtandao kama mtu anamhitaji akuja amsaidie. Unaona? Anyway, jamani, mimi sina budi na familia imedecide kwamba kabla daktari aende. Daktari tumemweka hapa sana. Unajua daktari ni mtu ako na shughuli mingi, amepigiwa simu karibu 200. Ukiona anapigiwa simu anakata, anapiga anakata, ujue kwamba kweli kuna mahali yako. Unaona? So daktari amesema kwamba kabla akimbie mahali, waje azungumza na hii familia, ndio waelezane kwamba waseme vile walikuwa wanataka kabla daktari akimbie ende sehemu nyingine. Ndio tukijipanga sasa mambo ya kwenda pale kwa shamba, twende tuconfirm shamba, at least ndio tujue the way forward. Daktari pia atengeneza shamba.
Kuanzia hapo sasa ndio daktari atapatia mwelekeo. So daktari, familia kwa amesema kwamba at least mzungumze kwanza kabla uende, na pia mimi nika request, and a very humble request, zungumza na familia wenyewe kuambia vile ulikuwa unataka, na msishangae Maasai ameweka hii kisu hapa kwa nini. Unajua hii kisu nilipewa na, unajua mnashanganga hii jina Lokoboko ilitoka wapi? Hii kisu nilipewa na babu. Na ni kisu ambaye ilifanyiwa mambo mingi sana. Ndio naonanga huwezi nikosa na hii kisu. Hiyo inakuanga ni kisu ambaye nilipewa na jamii, nilipewa na mzee Lokoboko, ndio maana mnaniitanga Lokoboko. Lokoboko ni jina ya babu yangu. So hii kisu nilipewa na mzee Lokoboko na aliniambia hii kisu usiwekange chini. So leo tumeamua niiweke hapo. Unajua hata wanasemanga Maasai ati yeye ile kitu Maasai anabebanga si kisu. My friend, this original kisu kutoka natwanga Maasai land. Na hii si mchezo hii. Hii hapana cheza nayo. So nafikiri kwamba wacha niache familia wenyewe wazungumze. Daktari, zungumza na familia wakwambie ulikuwa unataka namna gani ndio tuone what next.
Wacha nianze na mama.
Yes.
Juu mama ndio familia. Akisema tufanye hivi tunafuata.
Yes.
Najua ukiheshimu mama ni baraka.
Ni ukweli.
Baraka kubwa sana inakuandama.
Yes.
Na hiyo ni kitu nimegundua kwa Jackson, anaheshimu sana mama. Na hata kama baba wamekosana kidogo tutatengeneza.
Yes.
Jackson,
Ndio.
tuko hapa na hatuna muda mrefu sana vile. Unaona vile simu yangu inasumbua, inalialia hapa na pale na inangojewa huku huku pale. So twende tu straight vile unataka nione kama itawezekana. Kuna yale unaweza toa maoni kumbe haiwezekani, nitakwambia hapa hapana.
Saizi sasa ni mama ataongea juu alikuwa na kitu ya kukuambia, utupatie advice kama familia. That's why tulikuwa tunataka Maya na mamake kwanza waende, sababu kuna zile vitu tunataka tuongelelee. Ingawa Sharlyne amefanya makosa, kuna ile kutengeneza, kurekebisha makosa. Na ni kama alikuwa amenong'onezea mama amekubali kurekebika. Sasa
Kijana, acha niongee hapo. Daktari, nimekaa nikafikiria sana, nikaona ni wakati naweza samea Sharlyne kama tumemaliza hii mambo ya mimba, lakini kuna kitu nilikuwa nataka uniangalilie pia kwa Sharlyne, kama ako sawa ama ameharibiwa tena na mama yake, tusirudishe ile ile shida kwa boma tena. Lakini kwa kumsamea Sharlyne, nimemsamea na roho moja, sina maneno na yeye. Kama ameamua kurekebika, kijana yangu amemkubali, nimemsamehe. Lakini hebu tuangalilie juu Maya na mamake bado siwaamini, wanaweza kuwa hata wameongezea ingine. Tusamehe Sharlyne tena tuanze na ingine jipya. Sasa hapo ndio nilikuwa nataka utuangalilie, na pia mambo ya ile shamba nafikiria utatangulia huko, kijana hiyo atakuambia.
ma'am, unajua hata kama ni kukubali Sharlyne, itakuwa ni ngumu.
Hapana kijana, isikuwe ngumu.
The reason why nasema hivyo,
Hapana, hata Biblia inasema mtu anasemea mara 70 times 7. Kwa nini usimsamehe? Eh?
unajua hata kama tulikuwa tunaongelelea eti familia ya kina Sharlyne huko nyumbani eti imeharibika, hata hii yetu imeharibika.
Ni kweli, lakini daktari si yako hapa.
Na sasa kitu mimi bado nawaza na kuwazua na sipati solution ni kuwa itakuwaje bibi yangu nikimwona naona alikuwa analala na baba yangu.
Mm?
Hiyo wazo imekataa kunitoka kabisa.
Hapana, hiyo kijana yangu, jaribu jaribu ikutoke in time. Naona utazoea in time. Tunajua ni ngumu kijana yangu, hata kwangu ni ngumu, lakini unaona venye nimewalea na Biblia na kanisa, msamehe naye Mungu ataingililia kati, utasahau.
It's not going to be easy to heal. Naelewa
Utakuwa unamuona hivyo unataka kumuona. Mm?
hata kama daktari ataangalia Sharlyne, nitaomba mimi nipewe muda wangu binafsi. I think about it and then I'll come and tell you kama nitakuwa nime make the decision.
Lakini ukubali msichana nikae na yeye, si ndio?
Hey, ma'am.
Si nimemsamehe, sasa nitampeleka wapi? Wacha nikae tu na yeye.
Bwana Jackson, ile kitu naona hapo kuna mtu mahali unachunguza. Umekuwa interacted na si mtu mzuri sana, umempenda lakini umjui. Unaona mam, kuna mtu hata atakuletea ati umuone introduction.
Hapana, mimi naye sitakubali, sio kwa sasa.
Na
Daktari,
kuna mtu unataka kuletea mama anytime, na nimeshakupa warning mapema, si mtu mzuri.
wewe
Sijamuona, mama hajamuona, lakini ukuwe ukijua.
daktari, hata sikuwa nimeambia ma'am, sababu unaona,
Lakini sasa unaona daktari, hiyo ni kitu ashaiona kitambo.
unajua wakati hii vurugu yote ilifanyika, mimi kuna msichana nimekuwa nikiongea na yeye hata wakati ya kitambo huko tuliacha kuongea. Na ni msichana mzuri.
Hapana kijana, hiyo nayo nimekataa.
Sasa nilikuwa nimepiga hesabu zangu mimi, na sasa hata kama niliangalia hawa na nikaona ni wazuri na wakatufanyia hiyo uchawi
Ni mzuri na nini kumwangalia? Hapana.
Kumbe Jack umeanza mambo ya
yote,
Hapana, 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 hiyo sitakubali.
wasichana tena. Kumbe umekuwa pia unajifanya, umekuwa na wasichana.
si kujifanya. Na si sasa wewe umenitenda aje? Wewe umenitenda aje?
Lakini sasa hata mi sikuwa najua.
Au kujua aje na
Sikuwa najua na wewe tena unasema mambo ya wasichana.
Hapana, heri hii malaika tunajua kuliko shetani umjui. Huyu unamleta hata ujui atabeba nini kwa hii boma sasa, ama atakuja amebeba nini kwa hii boma.
Jack, kitu ya kwanza wacha kwanza nipongeze mama. Kitu ya kwanza kabla nisungumza jambo lolote, wacha kwanza nipongeze mama, sababu kwa kweli maamuzi ambayo mama ametoa si maamuzi ambayo mzazi yote anaweza akatoa ya maamuzi. Kusema ukweli, wacha tuongee ukweli uliopo, sababu wakati mama mara ya kwanza alikuwa na msimamo mkali na akasema kwamba yeye mambo na hao wasichana hawataki kwa boma, na alikuwa amesimama na msimamo mmoja, akasema yeye akisema no ni no. Na finally wakati umeona mama kwa kweli imedhihirisha kwamba kweli ni mama ambayo ameshikilia dini na anajua maana ya msamaha. Sababu unajua ukiangalia swala kama ile ikitokea kwa familia na mama akuja decide kwamba sasa mama kusamea Sharlyne, ni mama ambaye kweli ni mama ako na busara na hekima. Unaona? Na ako na reason why mwenyewe amedecide, amekaa chini akajifikiria akasema kweli sababu ile mambo ambayo ilifanyikia Sharlyne, hata wewe mwenyewe unajua wazi kwamba si ilikuwa kwa kupenda kwake. Ni ile mambo ambayo ilifanyikia, ilikuja ikatokea moja mbili tatu, na tumeona wenyewe walikuja wakakiri kwamba wenyewe ndio walifanya ABCD. Sasa ukiona mama kweli amekaa chini, kweli amejua kwamba hakuna makosa ambayo Sharlyne alikuwa nayo. Ni ile zile vitu alisukumiwa ndio zikamforce kwamba hata alijipata tu, alijipata. So unajua kwa kweli Sharlyne ni mama, ni msichana ambaye ako na respect yake, ako na heshima sana. Ako na heshima sana mpaka umeona hata ukiangalia kuongea yake, hata achana na kando na kuongea, wewe ni mtu umekaa na Sharlyne for long, mpaka wakati mwenyewe alikuja akadecide kwamba wakuje ishi mpaka na dadake. Ni she's a very, yani sijui naweza ielezaje ndio ielewe. So ukiona ile kitu mama amedecide akasema kwamba ameamua kumsamea, ni mama ambaye ameona Sharlyne yeye venye ako namna gani, ni msichana ambaye ako na heshima zake, na mwenyewe amekiri kwamba kwa kweli hata ukiangalia, unajua kama angekuwa anaongea na ile kiburi ungesema hapana, mimi siwezi mtaka, lakini kweli ni msichana amenyenyekea, na kila time tukumhitaji wanga. Na unajua kama ingekuwa ni msichana mwingine angekuwa alisha give up.
Masai,
Lakini unapata ile time tunamhitaji, wakati time inaita daktari, unapata pia na amekuja.
Amekuja.
Unaona? Ile time tunafanya namna gani amekuja.
Masai,
Sasa tafadhali bro, tafadhali nakuomba tu, nakuomba kwa niaba ya mama, venye mama amezungumza pia mimi naye naongezea.
Masai, Masai, nimekuita mara ngapi?
Tafadhali consider that. Mara mingi sana. Yes.
Unajua
Yes.
what matters most is the peace that I'll have kwa nyumba yangu.
Yes. Na mimi naamini Sharlyne atakupea peace.
Na wewe ni rafiki yangu kuanzia kitambo.
Sana.
Tumetoka na wewe mbali na bado hatujafika.
Yes.
Nataka wewe ukija kwangu, unajua tunaishi kwa amani, hakuna kelele. Nilikuwa nawaza sana kama Hiyo amani itakuwa kwa nyumba yangu kweli baada ya hizi vurugu zote na kelele zimefanyika?
Itakuwa. Trust me bro, itakuwa.
Eh? Ndiyo naamini daktari, na pia naamini mamangu ni mtu mcha Mungu, na ni hiyo maombi yake imetutoa ile mahali imetutoa.
Yes. Exactly.
Lakini acha mimi niende nifikirie ile wakati tutakuwa tumeenda hospitali, baada ya hospitali bado utakuja, alafu tupige gumzo ya mwisho. I think hiyo ndio siku tutakuwa na wewe, alafu nione kama naweza book ndege nirudi.
Lakini hata kama utakuwa na tashwishi, mimi nimesamea Sharlyne na nitakaa naye. Hiyo ni maamuzi yangu sasa.
Hiyo ni maamuzi ya mzazi, hiyo ni maamuzi ya mzazi ya decide.
Kwa mzazi kama mzazi wa boma.
Yes.
Asante Mathe kwa kunielewa.
Sharlyne amekuwa mnyenyekevu. Tumekuwa na vurugu lakini bado ako na ile unyenyekevu ile ya mtoto msichana. Ako na haja na wewe, lakini Maya hataki. Maya anaona tu pesa na mama yake watu haribu. Kwa hivyo mimi Sharlyne, hata kama utapatiwa muda ufikirie, wewe wakati unafikiria mimi niko na Sharlyne kwa boma. Kwa sababu maboma iko na mambo nyingi na watu huwa wanasameana. Tusitoe uchi yetu nje sana.
Sasa Bwana Jackson, nataka nikupatie homework. Kazi ya homework ni kuenda kuthibitisha yale mambo ndakwambia, utakuja kuambia mama kile utaona. Ule msichana ambayo unapanga kuleta amekuwa kwa ndoa ngapi?
Mbili.
Ndoa ya kwanza ilimshinda, aliua shemeji yake na mama mkwe.
Umesikia?
Sikia, sikia
Hiyo ni
Umesikia hiyo?
sasa, ona sasa mahali ulikuwa unataka kujipeleka sasa.
Unataka kujipeleka. Unatoka kwa moto ukienda kwa moto ingine.
namba 2. Kuna vitu anatembea nayo kwa bag yake, handbag. Ndio nakwambia nakupa homework. Si utaonana na yeye, niko sure hata kesho mnaweza meet. Hata kama unaficha ficha hutaki Sharlyne ajue, enda uonane na yeye, fanya scanning ama fungua bag yake tukisiri kama haoni, unaweza find pale uchawi yenye iko kwa hiyo handbag yake, my friend.
Sasa ni hiyo sasa ni sampuli ya Maya.
Hiyo sasa ni mara 10 unasikianga unaruka kutoka kwa moto unaingia kwa transformer, unataka kuingia kwa shida ingine yenye sitakuja tena. Najua mimi mahali nimefika, sinanga time ya kurudi rudi hapo, watu waanze kusema daktari amezoea hapa, anakuja kukunywa hapa chai. So mimi sitaki kwa kuniweke kwa hiyo mipangilio yenye haina mwelekeo.
Unaona unazidi kufanya hizo vitu, Sharlyne anasikia lakini ananyenyekea tu.
So
Nani mwingine angenyenyekea?
Hata imshtui.
Hata imshtui.
Na, ni
Huyu ni mtu wako na haja na boma.
nimempa homework, wacha aende ajaribu, aone, atuletee ushuhuda.
kitu
Wakati tuna miti kuenda kwa shamba, nitakuuliza hiyo swali uniambie uliona nini. Hata wewe mwenyewe niko sure utanipigia simu, uko na namba yangu?
ndio.
Unipigie, nimekupa homework mapema, usisahau. So
Daktari, ile kitu mimi naweza sema juu ya Sharlyne, na hii si uongo, ni mtu mwenye anajua kufanya kazi, ni msichana mwenye bidii na pia she's very prayerful.
Yes.
In all these circumstances that tunapitia saizi, there are things you cannot get twice. Huenda utapata msichana mwenye mrembo, malkia wa kuona, akona kila kitu ile ukitembea na yeye watu wana turn heads, lakini si yule mtu wa bidii. Na najua na inahuzunisha sana kwangu nikifikiria nataka kupoteza Sharlyne, sababu nikikwambia hiyo biashara wakati nilifungua ilikuwa ni biashara ndogo sana, but she's really pushed that business and it's really growing so fast. Tulienda na wewe jana uliona, and that is what I'm afraid of.
Yes.
I'm afraid of losing her.
Lakini tuseme tu ukweli, Sharlyne amebeba qualities zote. Although hakuna msichana perfect na hakuna binadamu perfect, lakini Sharlyne amebeba qualities zote.
Najua.
Ni bibi mzuri, anaangalia biashara, anaangalia boma. Sasa wewe unataka kuleta mwingine hata hujui anatoka wapi, anabeba vitu. Tumemalizana na Maya, unataka kutuletea mwingine.
ile was naona ile kitu ambaye inamsukuma Ni kitu kidogo sana yenye tunaweza suluhisha.
Mimi sasa huyo sitamkubali.
Kwa sababu wewe wakati unatoka ukienda majuu unaenda kutafuta hela, na huyu naye ako hapa kukusaidia. Unaona hata unaweza shikana na yeye, hiyo biashara inaweza kuwa mzuri sana kuliko hata kusafiri. Na kama unaogopa unaweza safiri na yeye juu huyo mwingine alikuambia ako na passport na anaenda huko, mnaweza safiri na yeye na akuache huko kwa mataa. Unaona? Na huyu ako tayari, huyu hata ukienda na yeye atakuwa sawa, ukimwacha huko ako sawa.
Ile
Ile kitu yenye ilifanyika we mwenyewe unajua mahali ilianzia ya baba yako, hiyo ni kitu ondoa kwa roho sahi, ni kitu tutatengeneza na mambo itakuwa tu mazuri.
Yes.
Unaona?
Daktari, kuna ile maamuzi nilikuwa nimeshajiamulia that in the event tutengeneze mambo, I'm contemplating kuenda na huyo bibi wangu mwenye atakuwa.
Ndio huyo sasa, ndio nakwambia mtafika huko na kuacha huko.
Sasa ndio nasema, ndio no, ndo nasema hata kama ni Sharlyne, sitamwacha hapa Kenya.
Ni mkora.
I have been consulting with a business managing company. They'll be managing the business on our behalf and we will be doing follow-ups tukiwa huko majuu, sababu hapa naona ukiacha bibi vitu zinaharibika. So
Mimi hata nitafurahi Sharlyne akitembea na wewe, sina shida. Bora usiache Sharlyne. Sharlyne ndio natambua kama bibi wa boma kuanza leo.
yeah, so Sharlyne, I think nitaongelesha Sharlyne, mimi na wewe tutaongea. Tuende tukunywe kahawa mahali.
Niyo kwenda kunywa kahawa, msiniache, msituache na daktari pia. Ni venye daktari ako busy, lakini mimi sasa tukitoka hapa hiyo kahawa hata mimi nakunywa.
Hii sasa si mimi,
Wewe hatuwezi kukuacha.
Yes. Hiyo kahawa pia mniweke ndani ya kahawa.
wacha nikuwekee, nitakuwekea kahawa yako unless sasa si nataka niende nimuongeleshe
Wewe hatuwezi kuacha.
Personally.
Salamia maadhe, salamia maadhe, unaona
ndio ni eh?
Madhe, asante.
amekusamea.
Karibu sana.
Wow. Nice.
Sasa Lenana, nitaongelesha Sharlyne pale airport kutengeneza passport is easy.
Yes.
Ni madakika tu na passport imetoka, si ndio?
Yes.
So kuliko ile ya kuenda sijui mara ume book fingerprint sijui nini, hiyo itachukua muda because I don't have time.
Yes.
I think with all that has happened,
Na hata ikichukua muda anaweza kufuata.
Yeah.
tutaenda naye, tutaenda naye, tutaenda naye. It's not si pesa mingi sana. So Sharlyne, tutaenda tuongea and then after that nitakwambia.
Haina shida, haina shida bro.
Ndio, haya.
Please babe, nisamehe tu.
So mam, before naja nikukatisha kidogo,
Juu sikuwa najua.
Yes, daktari.
kuna mambo ambayo ilijitokeza hapo, ndio maana nilitaka hao mama mkwe kwanza aondoke.
Yes.
Hiyo shamba iko na dawa mara mbili, vile niliwaeleza, inafaa nitangulie hapo kwanza niweke kinga. Niweke kinga, alafu wakati tutaingia hapo niiondoe. Unaona? So
Nilikwambia maneno iko pale.
ilikuwa imewekwa hapo kukuangamiza. Ama wakati unaingia hapa hata ukuwe kipofu. Ukuwe unasikianga tu lakini uoni.
Na unasikia wanaomba
We.
Unaona?
msamaha.
Unasikia?
So
Huh?
Na unasikia wanaomba msamaha.
mama, kitu ambaye inahitajika hapa kwanza ni kinga familia mzima. Kuna ile kinga naenda kutengeneza juu Sharlyne yako hapa, mama yake bado hajawachana na hizo vitu. Anaweza tumia plani nyingine.
Yes.
So ile kitu unafanya ni kinga. Akijaribu nyinyi wenyewe mtaona kile kitafanyika.
Yes.
Unajua mtu anaweza kupretend na akufumbe macho urudi nyuma ndiye akumalize. Unaona?
Niliwaambia tu mamangu anakuanga pretend.
So
Anaweza jifanya juu anaogopa daktari, lakini daktari nini kabisa mpaka
ile kitu ndaweka hapo, wakati atajaribu nyinyi wenyewe mtaona kile kitamfanyikia. Hiyo ndio nafanya wachawi. Mimi siwezi anza ati kumwangamiza na ni mama ya huyu. Unaona, sina hiyo time. Ile kitu yenye iko na kwe.
Mimi naye nitachapa maombi kweli kweli. Nitachapa maombi kweli kweli.
Madhe tutaomba ama tu fast. Tunaweza fast.
Na hiyo maombi iwezi kimbizana na hiyo dawa.
Daktari lazima nisimame na kanisa
Daktari.
Yes.
kidogo. Siwezi achilia kanisa hivyo tu.
Maombi ni muhimu, lakini we inasuia tu kidogo, lakini dawa bado inafanya kazi yenye imekusudia inafanya.
Yes.
Kweli.
Kama ilifanya kwa baba
Eh.
na mlikuwa mnaenda kanisa, unaona sasa hiyo maombi mbona ikusuia isi happen? So dawa ni dawa, na kuna mahali anajipanga kuenda final, kuna kitu atakuja kurealize kweli anadili na watu ambayo wako na kinga.
Mm.
Atakuja mwenyewe aongee yote na apepe hiyo uchawi awaletee muone life. Kama
SHARLYN, wewe usidanganywe na Maya utoe siri ile tunaongea hapa. Hii ni ya familia.
Yes.
Siwezi nikamwambia.
Ujue ukienda kuharibu atapita nyuma juu sasa utakuwa umempatia siri,
Atakuwa amepatia hint.
Mi hata hatuongei na wao for now, hatuongei na
hint ya vile tunafanya. Usijaribu.
wewe huyo ni mama yako, wewe ongea na yeye, ile kitu ndafanya nitakuwekea kinga.
wao. Mi daktari inanikalia gumu kumwongelesha.
Akifanyia chochote anamrudia.
Mm.
Akifanya inamrudia yeye mwenyewe mwenyewe mwenyewe
Na huyo maya wake.
mpaka mambo ina hiyo ndio kazi nafanya Mama Mike.
Eh, lakini kitu amenifanyia
Wow.
So kinga ndio muhimu sana sana sana. Hata wakati unasafiri hiyo kinga itakusaidia, biashara yako hiyo kinga itasaidia, hautaona hii malumbano malumbano ya hapa na pale.
maneno yao itakuwa.
Sawa sawa jamani. Mumeona vile mambo imeenda pale na nashukuru. Mi nawambianga my friend, daktari ni mtu ako very dangerous. Ni mtu ambaye acheki na mtu ambaye anacheza na kazi yake. Na finally daktari ameweza kufanya mambo yake pale, umeona venye ametengeneza familia. So the kitu ambaye imebaki pale ni kwenda pale kwa shamba wa confirm shamba. Second thing, waende hospitali, SHARLYN afanyiwe ile maneno ambayo familia imepanga afanyiwe na kila kitu ikuwe sawa. Umeona saa hii familia venye imefurahi, kila kitu ako sawa, watu wamefurahi na naamini kwamba kila kitu itakuwa sawa zaidi ya pale. Jamani, mimi nawapenda sana. Shukran, till next time.